Toa siku moja kabla, siku mbili kabla. Wanasema siku mbili kabla, ili aweze kufanya maandalizi. Kama atapata mchele mwingi gunia, basi aweze kuuza sehemu, aweze kununua kile ambacho nafsi yake itamfurahisha, itafurahi siku hiyo ya sikukuu. Anaweza akanyofoa hapo akauza kidogo, akapata pesa na akaweza kujikimu katika kile ambacho anahisi ndiyo tamaa yake ya siku ya Idi au siku ya sikukuu. Lakini tuna viwango pia, viwango vya zakatul fitr. Kila kichwa kimoja tumeambiwa tutakisimamia pishi moja, na pishi moja ni kilo 2. Haijalishi ni mchele, haijalishi ni sukari, haijalishi ni ngano, inatakiwa utoe kilo 2 kwa kila kichwa. Kwa hiyo ukiwa na watu wawili zinakuhusu kilo 4, ukiwa na watu wanne zinakuhusu kilo 8. Lakini usiishie kilo 2 kamili. Mwenyezi Mungu anasema waman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu, aliye tayari kutoa basi atoe kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kama ni kilo 2, kwa sababu pishi ni kilo 2, usijikite kwenye kilo 2 kamili, ongeza hata na robo, ongeza na sehemu kidogo. Waman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu, na atakayetoa kilicho bora huyo ndio bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutoa kilicho bora inapendeza sana kuliko kujifinya na kutafuta vile ambavyo we mwenyewe ukipewa huwezi kuvitumia. Mfano, unatoa unga au mahindi unampelekea mtu, ni zakatul fitr, ni zaka kweli, kilo 2 za mahindi, kilo 10 za mahindi. Lakini nataka nikuulize wewe unayetoa siku hiyo ya Idi utakula makande? Siku ya sikukuu utakula makande kwa sababu umempelekea mahindi? Kwa hiyo inapendeza sana vile ambavyo sisi tunavipendelea na nafsi zetu, basi tuwapendelee na ndugu zetu kwa ajili ya siku ya sikukuu. Kama ni mchele, basi tutoe mchele kwa maana ya mchele, tena huo mchele mzuri, sio mchele ile grade 3, daraja la tatu, wanasema mchele wa vitumbua. Usitoe zakatul fitri, usitoe zakatul fitri mchele wa vitumbua. Toa mchele quality. Kama ni ngano, basi iwe ngano kwa maana ya ngano. Kama ni tende, basi iwe tende kwa maana ya tende. Na ukiona kutoa pesa ndio rahisi kwako, toa pesa kwa mujibu wa kilo ya ngano, kwa mujibu wa kilo ya sukari, kwa mujibu wa kilo ya mchele, kilo ulichokusudia. Kama ulikusudia kutoa mchele, piga kwa gharama ya mchele, kilo ni shingapi? Basi mkabidhi huyo fukara maskini na wenzake wa mfano huo. Hivyo ndio viwango vya kutoa zakatul fitr. Ndivyo viwango vile vile vya mtu ambaye hawezi kufunga, naye analazimika kutoa pishi moja kwa kila siku kuwapelekea mafukara na maskini.